Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com. Tunaweza kusema kuwa tukio hili ni la kiwango cha hali ya juu cha ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mwanamke tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2019. Mwanamke huyu mkazi wa Mafinga mkoani Iringa, Aida Michael mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kumwagiwa maji ya moto na mumewe aliyefahamika kwa jina la Michael Merimeri mwenye umri wa miaka 32 na kumsababishia maumivu na majeraha makubwa sehemu za matiti yake. Kikosi kazi cha mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV kimekutana na mwanadada huyu akiwa Uyole jijini Mbeya alipopata mapumziko mafupi akielekea Sumbawanga mkoani Rukwa, na haya ndiyo maelezo yake.
Siku hiyo ilikuwa ni majira ya jioni saa 2. Mume wangu alikuwa anarudi jioni kutoka kazini. Alipokuja, alikuja amekunywa pombe. Baada ya hapo akaanza kunitukana. Kwa kuwa nilijua kuwa amelewa, nikambeba mwanangu nikaenda kulala. Nilipofika chumbani akanifuata, akaanza kunipiga huku nikiwa nimembeba mtoto. Akanipiga sana. Baadaye nikamwachia mtoto, nikafanikiwa kufungua mlango wa chumbani kutoka sebuleni. Nilipofika sebuleni nilikuwa nimemtengea maji ya kuoga. Baadaye akanisukumia kwenye maji, jiko likavunjika, maji yakamwagikia chini, akanikandamiza hapo, akaendelea kunipiga. Aliponipiga nikamwambia nimeungua, akanikandamiza sana. Baadaye nikafanikiwa kukimbia pembeni kidogo, akaendelea kunipiga. Baada ya hapo alinipiga kwa muda mrefu. Baadaye akawa amekuja baba mwenye nyumba akagonga. Alipogonga baba mwenye nyumba akafungua mlango. Alipofungua mlango baba akatuita kwamba wote mtoke nje, maana nasikia kelele. Basi ndipo hapo tukatoka nje wote, mimi na yeye. Baba akasema tuingie ndani kwenye kikao. Mimi nikasema sitoweza kuvumilia na maumivu makali. Baadaye nikawa nimetoroka. Baadaye akawa ananitishia kwamba atanipiga tena mbele ya baba mwenye nyumba pamoja na wapangaji wenzangu. Alipoingia ndani yeye kwa baba mwenye nyumba, mimi nikakimbia mpaka kwa jirani yangu mmoja, nikamuomba akanipeleka na pikipiki mpaka getini hospitali, akaniacha hapo. Baadaye nikaenda nikaingia ndani kwa daktari. Daktari akanichoma sindano ya maumivu na akaniambia niende polisi. Nikatoka hapo tena hospitali nikaelekea kituo cha polisi na pikipiki. Kufika kituo cha polisi wakaniandikia PF3, nikarudi tena hospitali. Siku ya nne walikuwa wanakuja majirani zangu kuniona, wakaniambia mtoto nyumbani anaumwa. Ndipo nikaamua nikamwambia nesi kwamba nesi, naomba niruhusu, mtoto anaumwa nyumbani, halafu ni mdogo, hamna mtu wa kuwa karibu naye. Ndio mpaka siku alipokuja nilipoamua kumpigia simu kakaangu mtoto mama mdogo kwamba amwambie mama. Alipomwambia mama, kiukweli ndo mpaka hiyo tarehe 14 alipokuja mama. Tarehe 15 alikuja mama jioni. Alipofika mama, basi ndo akaendelea kumuuguza pale. Mama alikuja ametengeneza dawa kidogo. Kesho yake ndo akawa ameenda kituoni. Sasa baada ya kwenda kituoni, siku ile mimi sikuwepo kituoni, alienda mwenyewe, si kujua kilichoendelea hapo kituoni. Pale polisi nilikuwa sijafunguliwa kwa sababu nilipewa tu PF3 basi. Hamna kingine ambacho nilielewa kiliendeleaje. Hapana, sikujua tena.
Na PF3 iko wapi sasa?
PF3 yenyewe ambayo nilipewa ndio hiyo, nikitoka nayo hospitali nikarudi nayo nyumbani. Baada ya kurudi nayo nyumbani nilikuwa nimeiweka kwenye begi, kwenye mkoba ambao nilikuwa nao hospitali. Lakini baada ya mama kuitaka alipofika kwamba arudi kituoni akaulizie, nikamwambia mume wangu naomba PF3 mama anaihitaji. Akasema siioni.
Akajifanya anatafuta pale, akatafuta, akasema mimi PF3 sioni, huenda niliweka kwenye suruali, mtu aliyefua nguo akaja kwa amefulia. Alipokuja dada aliyekuwa anafua nguo akasema hapana, sikukuta chochote kwenye suruali. Basi ndio ikawa hivyo.
Na mara ya pili ukurudi hospitali.
Mara ya pili ndo baada ya kutoka kituo, baada ya mama kwenda kituoni, wakadai arudishe PF3, ikawa hamna. Alivyopewa nyingine ndo tukarudi hospitali. Tulivyorudi hospitali, kwa kuwa nilikuwa nimepoteza ile PF3 nyingine na ile yenye niandikishia nini kikadi ambacho niandikishia, wakawa wanasumbua kutujazia. Kwa hiyo tukamtafuta daktari, tukamwelekeza, daktari akatujazia ile PF3, akasema karudisha.
Huyu hapa ni mama mzazi wa mwanadada huyu aliyefanyiwa unyama na mumewe, akielezea hali halisi ya tukio hili na usumbufu aliopata kwa jeshi la polisi katika mji wa Mafinga mkoani Iringa katika ufuatiliaji wa tukio hili.
Kwa jina naitwa Flora Soteri. Nilizipata hizi taarifa za mtoto wangu kuwa ameunguzwa na mume wake ilikuwa tarehe 13. Baada ya hapo nikawapigia kaka zake. Nasikia mtoto ameungua kule na kueje? Akasema mama amesema anaendelea vizuri. Nikamwambia naombeni mnitumie nauli ili niende nikamuone mtoto anaendeleaje. Kweli kaka zake wakawa wamenitumia nauli, nikatoka hiyo nyumbani tarehe 15. Nikapitiza moja kwa moja mpaka Mafinga. Mafinga nikaulizia, wakanipeleka na kuishi binti. Niliingia Mafinga ilikuwa ni saa 2:30 usiku. Hivyo ingia kweli nikakuta mtoto hali yake sio nzuri, kidonda kinanuka. Basi tukalala. Asubuhi nikaamka nikauliza mume wake, vipi na kueje, naomba PFC mliyefanya nini? Ndio pewa kule ili niangalie kwa sababu mtoto kidonda ni kibaya kinanuka. Mume wake akajibu PF3 hamna, naona amefulia kwenye nguo. Kaambia basi haina shida. Nikauliza sasa unachukua hatua gani? Akaniambia mama, mimi ningechukua hatua gani? Mtoto wako mwenyewe ana kiburi. Ana kiburi ndio umeamua umuunguze. Akasema, nikamwambia hata nyumbani mbona hujaifika? Akaambia ningefika nyumbani wakati mtoto wenu ana kiburi. Nikamwambia asante nashukuru. Basi mimi nikaona naondoka mpaka kituoni. Nimefika kituoni, nikafika pale mapokezi, nikauliza jamani, kuna tarehe fulani kulikuja ripoti fulani kusema mtoto ameunguzwa na mume wake. Wakasema mama, ngoja tuangalie namba ya faili. Wakaangalia namba ya faili wakaipata, wakasema aliyeshika faili hili ni askari Mwanaisha, tunaomba labda umpigie simu, namba zake ni hizi. Kweli nikampigia simu Mwanaisha, akaja huyo askari. Alivyokuja akasema mama, kweli hizi taarifa ninazo na faili ninalo mimi. Nikamwambia afande, ninachoomba nipate ni nani aliyemwekea mdhamana, kwa sababu hali ya mgonjwa sio nzuri, kidonda kimeoza. Akasema mama, aliyemwekea mdhamana inaonekana ni nani? Ni askari John. Anavyoongea hivyo na askari huyo yupo, alafu na mkuu wa pelelezi yupo. Basi yule John alivyotoka, yule mkuu wa pelelezi akanani, mimi sikujua kwa ni mkuu wa pelelezi. Akaniambia mama, kumwekea mtu mzamana sio kosa. Sisi ambaye hatumwekee mzamana ni yule aliyeua tu. Kwa mfano tatizo kama hili unamwekea tu mzamana, hilo sio kosa. Nikasema nashukuru afande. Sikuwa na maana hiyo, nilikuwa na maana kusema niombe msaada ili nirudi nyumbani. Akaambia haya. Basi yule tena akaja afande Mwanaisha akasema afu mgonjwa mwenyewe sisi hatujamchukua nini maelezo. Nikamwambia afande, kuanzia tarehe 4 mpaka leo tarehe 16 inakueje? Na huyo mtu anakuja kuripoti. Akasema mama, haji kuripoti. Akasema sasa tunafanyeje? Akasema nenda kamchukue mgonjwa aje atoe nini, tumchukue maelezo. Kweli nikachukua tena bajaji, nikaenda nikamchukua mgonjwa nikarudi naye kituoni. Kufika kule kituoni wakamchukua mtoto maelezo, wakanipa PF3. PF3 hiyo wakasema ndio nikaijazeni hospitalini afu tena muilete. Kwenda hospitalini nikakuta daktari siku hiyo hayupo, ilikuwa saa 8:30, akasema ametoka, mje kesho asubuhi. Asubuhi nikawahi tena saa 2 nikaenda, daktari akatujazia. Ametujazia tukarudi tena kituoni. Tumefika kituoni wakaipokea ile PF3 wakaweka. Haya, nikaenda nikaomba tena msaada, jamani sasa nifanyeje? Nataka nirudi nyumbani, naomba mnisaidie kwa sababu mume wake tangia jana haonekani na mimi sina nauli. Kweli.
Afande mmoja akatokea akasema, mama, nenda dawati la jinsia hapo. Akamchukua afande mmoja mwingine akasema muonyeshe huyu mama dawati la jinsia. Kwenda dawati la jinsia tukakuta na wengine wapo, tukasubiri. Ilipofika zamu yetu, tulivyoingia tukakuta maafande wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike anaitwa Afande Mary. Ile ninavyoanza kumueleza akaniambia, mama, siku hizi tulishaacha kutoa msaada. Unakuja umening'iniza eleni hapo nasema naomba msaada. Sisi hatutoi msaada kwani mtoto wako yuko chini ya miaka 17, huyu si ni mtu mzima huyu.
Na huyu ni mmoja wa wakazi wa kata ya Nsalaga jijini Mbeya akielezea hisia zake juu ya tukio hili la kusikitisha lilofanyiwa mwanadada huyu.
Asante, mimi naitwa Ernest Nguku, mtu wa huduma ngazi ya jamii, kata Nsalaga, mtaa wa Ndundu. Hili tukio ni tukio ambalo limenisikitisha baada ya kupita nikiwa nazungukia nyumba zangu katika shughuli yangu ya kila siku, nikakutana na huyu binti ambaye ana maumivu makali ambaye ametolewa Iringa. Kwa kweli hili tukio naliona kama ni la kikatili na ni lazima hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya huyu mtu aliyefanya. Na haya matukio yanapopatikana ni vizuri tuyahabarishe sehemu yanapotakiwa. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naiomba serikali itilie mkazo sana sana hasa kwenye haya mambo ya ukatili yanapojitokeza, wananchi wawe wepesi wa kuyapeleka sehemu husika.
MbeyaYetuOnlineTV imezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Bwile Makanya.
Habari za kazi kamanda.
Salama.
Naitwa Kamanga, ni mwandishi wa habari Mbeya. Kuna mama mmoja anasema nani alifanyiwa ukatili na mume wake Mafinga. Sasa yuko hapa Mbeya.
Yuko?
Yuko hapa Mbeya, alikuwa anaenda Sumbawanga.
Aha.
Sasa baada ya hali yake kuwa mbaya akawa ameteremka hapa Mbeya.
Naam.
Ili apatiwe nani msaada kidogo wa matibabu ili aendelee na safari. Sasa sababu za kukutafuta, anadai nani mume wake ndiye aliyemfanyia ukatili huo, lakini anashangazwa na nani na kuwekewa dhamana na askari, alafu askari ni kama wamehusika kumtorosha huyo mtu nani huyo mtuhumiwa.
Aha. Ndio. Nilipata taarifa hizo jana, niliahidi kwamba nalifuatilia.
Aha.
Naendelea kulifuatilia. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote.
Ndio.
Nilipigiwa simu jana na mwananchi akilalamikia juu ya hilo, nikamwambia nalichukua nilifanyie kazi. Mpaka sasa hivi sijapata cha kuzungumza, kwa hiyo niache nilifanyie kazi.
Ndio.
Labda kesho nitakuwa kwenye position ya kuzungumza.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.